Habari ya saa hizi, napenda kuwakaribisheni tena wote katika kipindi kingine ambacho tunapata tena fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia katika miradi yetu, ujasiriamali na kutuletea maendeleo tunayoyatamani sote. Leo ni kipindi kingine, na kwa wale ambao ni wafuatiliaji wetu wapya au wasikilizaji wetu wapya, tunaendesha vipindi hivi vya kutoa elimu kwa kila mtu popote pale alipo bila gharama yoyote, tukiwa na lengo moja kubwa tu la kuhamasisha na kuelimisha ili kuchochea maendeleo yetu ya kiuchumi, kijamii, kiteknolojia na kiroho. Leo tunajifunza kuhusu uandishi wa andiko la mradi. Uandishi wa andiko la mradi ndio mada yetu ya leo. Tumejifunza mada kama sita zimepita, na kwa wale ambao wangependa kutumiwa mada nyingine, basi unaweza kuwasiliana na sisi tukakutumia mada ambazo tumejifunza hapo nyuma. Mimi ni Peter Mkufya, mkufunzi na mhamasishaji wa masuala ya ujasiriamali na biashara, lakini pia ni mtaalamu wa kilimo, nishati za jua, mtunzi wa vitabu, mkufunzi na mjasiriamali. Mada yetu ya leo ya andiko la miradi, kwa kweli katika mada ambazo ningeweza kusema ni muhimu sana, hii ni mada moja muhimu sana kwa sababu unapokuwa na uwezo wa kuandika andiko la miradi, ni njia nyepesi sana ya kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine. Na ndo hapa ambapo unatumia zaidi idea na uelewa wako, aidha uliopata ukiwa chuoni au kwa kutumia experience ya maisha. Andiko la mradi linaweza kutokana pia na uzoefu wako wa maisha au kitu ambacho umekipata kutokana na taaluma ambayo umeisomea. Na ni vizuri tuweke msingi mapema kwamba tunaposema andiko la mradi, kuna maandiko ambayo tunayaandika kwa ajili ya kutaka kufanya mradi ambao unatengeneza faida ambayo ni biashara. Hizi ndizo ambazo zinaingia katika lile kundi linaloitwa business plan, andiko la mradi wa kibiashara. Kwa ukisikia business plan ni andiko la mradi kama andiko la kawaida ambalo nitaliongelea leo, lakini hili lina lengo la kutengeneza faida. Na humo ndani sasa kuna viashiria vingi vya namna gani utatengeneza faida. Kuna njia za kitaalamu za kuonyesha, na wataalamu wanajua kwamba kweli andiko hilo la mradi wa kibiashara, yani business plan, litatengeneza faida, ili kama unaomba mkopo au kuna fedha ambayo unapewa, ukishapata unampa na mwingine, watu wajue kwamba fedha yao haitapotea. Andiko lingine ni andiko la mradi kwa ajili ya kuomba fedha kwa wafadhili au kwenye kikundi au mtu yoyote ambaye unajua anaweza akasaidia. Unaandika andiko la mradi wa namna hilo ambalo lengo lako sio kutengeneza faida. Lengo lako ni kuleta ufumbuzi au kuongeza ufanisi kwenye shirika, kwenye jamii au kuondoa tatizo lolote ambalo umeona linaleta kero. Hizi ndio zinakuwa ni maandiko ambayo hayatengenezi faida, yani maandiko ya kawaida ambayo mengi, mengi yanafanyika na asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo hazitengenezi faida, kwa jina maarufu tunasema ni NGO. Kwa mpaka hapo ushapata makundi makubwa mawili ya proposal. Na tufahamu kabisa kwamba kama mashirika ya kimataifa au ya ndani yatakapoomba andiko la mradi, kuna ambayo yanakuelekeza kabisa kwamba tunataka uandike katika mfumo huu, uanze hivi na hivi na hivi. Wengine wanakutumia fomu kabisa, kwa hiyo unajaza vipengele ambavyo wanataka na wanakuambia mpaka idadi ya maneno ambayo katika kila kipengele wanataka uandike, usizidishe labda maneno 250, wanakuelekeza kabisa. Ikitokea hivyo, wewe utafuata tu ule mlolongo ambao umepewa, lakini kama hakuna mwongozo, basi wewe unaweza ukaanza kuandika kwa kutumia hatua ambazo ninakuelekeza hivi sasa. Na kama nilivyosema, ni njia nzuri sana ya kuanza kujiajiri.
Tuna matatizo mengi sasa hivi, tuna fursa nyingi ambazo tukiziangalia kushoto kulia katika nchi yetu na wale wenzetu ambao wako nje, kuna vitu vingi sana vya kuandikia. Na natamani ifike kipindi jamani, tutembee tukiwa tumeshika maandiko ya miradi mikononi mwetu, project proposal. Ukiwa na andiko la mradi ukawa unakutana na wadau, watakutazama tofauti kuliko ukiwa unakwenda kutafuta kitu kingine au kuomba kitu kingine. Maana haya maandiko ya miradi likifanikiwa moja linaweza kukomboa watu zaidi ya watano. Kama dhamira yetu inakuwa ni njema na tunahitaji kweli tufanye ukombozi wa watu. Sasa nitakudokeza tu kwa mfano, labda leo tuna jina la mradi wetu ambalo tunataka tuandike, pengine tuite kuongeza upatikanaji wa zana za umwagiliaji kusini mwa Tanzania ili kuongeza uzalishaji wa mboga mboga na matunda kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Tuchukulie mfano huo ndo mradi ambao tunataka tuufanye leo, tuuandikie, kuongeza upatikanaji wa zana za umwagiliaji kusini mwa Tanzania ili kuongeza upatikanaji wa mboga mboga na matunda kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hiyo ikae kichwani kwako namna hiyo. Sasa tunapokuja kwenye hatua za andiko la mradi, hatua ya kwanza ni kuandika muktasari. Unaandika kama muktasari kadogo lakini kameshiba. Zamani kwenye zile sinema tulikuwa tunasema unaonyeshwa trailer, yaani unaona kama kitangulizi. Kama ni kwenye wauza karanga nakupa karanga kidogo na kuonjesha, alafu unamwambia weka za shilingi 500 sasa. Kwa sababu umeshaonja karanga. Sasa muktasari unamuonyesha mtu kwa ufupi kwamba mradi wako unahusu kitu gani, utakuwa na faida zipi na kwa namna gani, utahitaji rasilimali zipi, utatumia muda gani na bajeti kiasi gani, Na je, malengo ya mradi wako yatapimwa vipi? Kwenye mradi ni sehemu ambapo chochote unachokifanya lazima uwe na uhakika kwamba kinaweza kupimika kwa urahisi. Kama mradi wetu ni wa kusambaza zana za umwagiliaji, lazima tuseme kwamba tunataka tusambaze zana za umwagiliaji. Kwa mfano kama ni pump, tunataka tusambaze pampu 3,000 kusini mwa Tanzania. Kwa maana hiyo, baada ya kipindi chetu labda ni cha mwaka mmoja, hapa nazungumzia mwaka 2024, ikifika mwezi wa tatu, kama tutaanza mwezi huu, tuwe tayari tukitembea kule kusini mwa Tanzania, yani kama naongelea Lindi na Mtwara, lazima tukute kweli zana hizi zimesambazwa. Kwa hiyo lazima muktasari wako uwe umesheheni takwimu na uwe unaweza kupimika kwa wepesi namna hiyo. Na muktasari mara nyingi unapendeza kama utakuwa aidha ni nusu ya karatasi yako ya A4 au ni paragrafu moja au mbili, yani usiwe mrefu sana, na umpe mtu hamasa sasa ya kulifuata lile andiko lote kwa ujumla ili aweze kuvutiwa. Kama ni andiko la mradi wa kibiashara, yani business plan, hapa utagusia pia kwa ufupi namna gani ambapo mradi wako utaanza kuzaa matunda na utaanza kupata faida. Inamgusa sana mtu ambaye anakupa mkopo na anaweza kukufadhili. Vitu vinavyoitwa internal rate of return au return on investment vinatakiwa vionyeshwe hapo. Sasa huu ni muktasari, na wengine wanapenda kuandika muktasari. Hata mimi napenda kuandika mara nyingi muktasari wa mradi nikiwa nimeshamaliza kuandika mradi wote. Inanisaidia kwenda kunyofoa nyofoa baadhi ya vitu katika ile andiko langu lote. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza unaweza ukaanza kuiandika moja kwa moja au unaweza ukaiandika mwisho baada ya kukamilisha andiko lako lote. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa katika uandishi wako utakapoanza, kitu ambacho unatakiwa uanze pale ni historia fupi ya mradi wako. Unaweka kipengele kinachoandikwa historia fupi au utangulizi. Kwenye lugha ya kigeni wanapenda kusema project background. Na mara nyingi hii inafaa iwe kurasa moja tu, isiwe na maneno mengi sana. Sasa hapo utaandika nini? Hapo utaandika hali ilivyo sasa. Kama nilivyosema, labda lengo letu ni kusambaza zana za umwagiliaji kusini mwa Tanzania. Tunaangalia hali huko nyuma iko vipi. Tunaweza tukaona kabisa kwamba hivi sasa mvua hazipatikani kwa muda, lakini pia zikipatikana hazikai kwa muda mrefu. Lakini pia kunakuwa na changamoto ya namna ya kuvuna maji hayo ya mvua ili tuweze Kuyatumia. Matokeo yake ni kwamba mvua zinakatika haraka, alafu mazao yanakauka. Kwa hiyo mkulima anapata hasara ya mbegu, lakini pia havuni, anapoteza kipato. Hiyo ndio hali ambavyo tunayo huko nyuma kwa sasa hivi. Sasa tunaona kwamba tukisambaza zana za umwagiliaji, kwanza zitatusaidia kuyatunza yale maji, lakini pia kuyatumia kipindi ambacho mvua hazipo. Kwa hiyo itamsaidia mkulima kumwagilia kwa haraka na itamuongezea kipato na itamsaidia mazao yake yasikauke, na hivyo itasaidia jamii hizi kusini ama Tanzania kupata mazao ya uhakika na kipato cha uhakika. Yaani nakupa tu mfano wa utangulizi. Na hapa ukiwa na takwimu ni muhimu uzitumie na kuonyesha jitihada gani zimefanyika kule katika halmashauri, taasisi nyingine zisizo za kiserikali zimefanya nini, na je walichofanya wao ni wapi unaona kuna gap au bado tatizo hilo halijatatuliwa. Labda walisambaza vifaa vya umwagiliaji vya kutumia petroli kwa mfano, yani kama pampu, na jitihada hizo hazikuzaa matunda kwa sababu ya gharama ya petroli imekuwa ikiongezeka. Kwa hiyo uwezo wa kununua petroli kwa wakulima umekuwa mdogo. Nakupa tu mfano. Na sasa tunataka tusambaze zana ambazo zitakuwa hazitumii mafuta wala hazina gharama kubwa ya uendeshaji. Na hapa nigusie pampu ambazo tunaziuza au tunazisambaza, pampu za Money Maker. Hizi tumekuwa tukizisambaza na zinakuwa ni ideal, yani ni sahihi sana kwa maeneo ya vijijini kwa sababu hazitumii mafuta, hazitumii umeme na hazina gharama kubwa ya uendeshaji. Kwa hiyo kwa mfano tukionyesha hilo gepu la pampu za zamani au vifaa vya umwagiliaji vya zamani au mikakati ya zamani ilivyojitahidi, kwa sababu tunaamini kila mtu anajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, na hapa tunaongeza nguvu kwenye jitihada ambazo zilishawekwa. Kwa hiyo hapa tutaonyesha hiyo na gepo ambalo lipo na tunataka tuingie tufanye tofauti. Sasa unakuwa umekamilisha namna hiyo. Kipengele kinachofuata cha pili katika mtiririko huo, unaandika malengo, madhumuni. Dhumuni ni kama lengo kuu. Kwa hiyo utakuwa na vitu viwili hapa. Dhumuni la mradi huu ni nini? Dhumuni mara nyingi linafanana na jina la andiko la mradi. Kwa hiyo dhumuni letu linaweza kuwa ni usambazaji wa zana za umwagiliaji kusini mwa Tanzania ili kuongeza uzalishaji wa mboga mboga na matunda kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hilo ndio dhumuni letu au lengo kuu la mradi. Kisha utaorodhesha malengo madogo madogo ya mradi huo. Tunaposema tunasambaza zana za umwagiliaji, tuna malengo gani mengine huko humo katikati? Moja ya malengo madogo madogo ambayo yanaendana na lengo kuu ni kutoa maarifa au elimu ya zana za umwagiliaji. Ni zipi zifahamike? Hilo ni la kwanza. Lakini lengo lingine ni kusaidia upatikanaji wa ajira, kwa sababu katika kusambaza hizi zana kuna ambao humo ndani watu wa bodaboda watapata uwezo wa kufanya nini? Wa kusambaza hizo zana za kilimo huko kusini mwa Tanzania. Lakini pia watapatikana watu wanaouza hizi spare za hivyo vifaa. Lakini pia lengo lingine dogo litakalokuja hapo ambalo linaendana na hilo ni kurahisisha. Kwa mfano mtu kama alikuwa anatumia masaa 6 kumwagilia, atapunguza masaa yake. Utaona namna hiyo. Kwa hiyo malengo madogo madogo unaweza kuweka 4 hata 5. Na haya malengo madogo madogo, unielewe vizuri, haya malengo madogo madogo ndio hayo ambayo lazima uyawekee namba. Kama nilivyosema kwamba tunataka pengine tutoe maarifa, tuelimishe watu wa kusini kama lengo dogo, namna au aina ya zana za umwagiliaji. Sasa hapa lazima tuseme tunataka tuelimishe watu wangapi? Labda tunataka tuelimishe wakulima 5,000 kwa muda gani wa miezi 6. Hilo lengo lazima lisomeke namna hiyo. Tukisema labda tutajenga ajira kwa vijana watakokuwa wanasambaza hizi zana za umwagiliaji, ni vijana wangapi? Labda tunataka tutajenga ajira kwa vijana labda 200 katika mtandao wetu huo, naona eh? Na kama tukisema tutakuwa tumepunguza masaa mangapi na muda huo utawasaidia vipi kina mama? Tutaonyesha hapa hapa kwenye malengo madogo madogo ya mradi wetu. Hii hatua ni muhimu kwa sababu itakuja kwenye hatua nyingine kule mbele ya kuonyesha matokeo ya mradi. Mradi huu umesaidia nini? Impact ya mradi uko vipi? Au output.
Kwa ukiandika vizuri kipengele hiki kinaenda kukusaidia sana kwenye kipengele kingine cha matokeo ya mradi wako. Wataalamu wanasema eneo hili la kuandika malengo ya mradi, lazima malengo yako yawe smart, yani yapimike, yawe na muda maalumu, yanayotekelezeka, lakini yawe malengo halisi. Yani uweke malengo ambayo sio malengo ambayo ni ya kimiujiza. Kama useme unataka labda uwezeshe watu sijui waruke na ungo, au sijui unataka upeleke sijui watu wamwagilie mashamba kwa kutumia pampu za umeme. Unaona vitu ambavyo haviko sahihi, havihitajiki. Kwa hiyo unaweka kitu ambacho kwa hakika kitatekelezeka na kiko realistic katika mazingira yale ambayo unaandikia andiko la mradi wako. Baada ya hatua hiyo, hatua inayofuata ni hatua ya utekelezaji wa mradi. Utautekeleza vipi? Tunasema kama ni tatizo, hapa tumeongelea zana za umwagiliaji, ndio tunataka tuzisambaze. Tutaanzaje? Tutafanyaje? Hii ni eneo ambalo ndio linaelezea sasa zile kazi, activity. Kwa mfano labda tutaagiza hizi zana za kilimo kutoka nje, au kuna msambazaji mkubwa wa kitaifa labda yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo tutazichukua tutazipeleka makao makuu ya mkoa. Tutaelezea pia kule, tutakwenda kwenye wilaya, tutajitambulisha kwa mkurugenzi pengine wa halmashauri ya wilaya, tutakutana na afisa nani bwana afisa kilimo wa wilaya, na atatutambulisha kwenye kata, kwenye vijiji. Na tukifika kule pengine tutakutana na serikali za vijiji, tutakaa chini, tutaanza kuunda vikundi. Kwa sababu kama tunapeleka hizi pampu, labda tunaweza kusema kwamba pampu moja wanaweza wakatumia wakulima 10 au 5 wakashare hizo pampu. Kwa hiyo tutaandika huu mradi wetu utatekelezeka vipi hatua kwa hatua, ambao mtu akisoma jinsi unavyotekelezeka anaona kweli itafanyika. Kwa hiyo hapa pia utaweka njia zote, utaweka na mikakati, strategies na nini, ambavyo na muda utakaofanya na nini, yani zile namna ambavyo utatekeleza mradi wako. Kipengele kingine sasa, baada ya kutekeleza mradi, ujue ni matokeo. Naona ile niliyosema pale mwanzo kwenye kuandika andiko la mradi. Kipengele hiki unatakiwa sasa kuonyesha kwamba ni matokeo gani chanya ambayo mradi wako utachangia. Unatarajia nini? Sasa kwa wepesi unakwenda kule kule kwenye lengo kuu la mradi, dhumuni la mradi. Kwa hiyo tunatarajia kama ni mradi wetu wa kusambaza zana za umwagiliaji, tunaamini kwamba itakapofika mwaka 2024 zana 2000 kwa mfano za umwagiliaji zitakuwa zimekwisha sambazwa. Hilo ndio dhumuni kuu namba 1. Tunakwenda sasa kwenye mazumuni madogo madogo kama tulivyosema. Labda tutajenga ajira kwa vijana 200 watakokuwa wanasambaza hizi zana. Labda uzalishaji wa mboga mboga na matunda utakuwa umeongezeka kwa kiwango fulani. Tutaonyesha hapo. Takwimu ni muhimu kwa ajili ya wepesi wa mfadhili kuamini na kufuatilia. Matokeo haya ndio yanamhamasisha mtu kusema kweli tatizo hili kwa mradi huu kwa kweli utatuletea tija na unatakiwa uwezeshwe fedha. Na kama nilivyosema, idadi ya wanufaika, muda ni muhimu sana uonyeshwe katika kipengele hiki cha matokeo. Sasa kama ilivyo desturi, mradi wowote unahitaji budget. Kwa eneo letu lingine sasa ni budget. Na baadhi ya mashirika wanakupa tunasema ni template, wanakupa fomu labda ni ya kwenye Excel, unatakiwa sasa wewe ujaze tu kwamba kila kazi itatumia kiasi gani. Na wewe sasa hapa unaweza ukaingiza zile gharama za pampu, unaweza ukaweka gharama za usafiri, na kuna wengine wanasema usiweke vitu fulani fulani, wanakuambia hapana. Na wengine wanaweza kukuambia fedha yetu tunataka ichangie tu teknolojia, sio safari, sio nini, hayo mengine mtafanya nyie au utajitahidi wewe mwenyewe. Kwa sababu nataka niweke vizuri hapa kwamba wafadhili wengi na hata sisi, hata mimi, unaponiletea andiko lako la mradi na ukanionyesha jitihada gani wewe mwenyewe umefanya au umewekeza, inanipa mimi moyo kwamba kweli unamaanisha unachokiomba. Sio kama zamani mtu anaandika andiko la mradi anaomba kila kitu, anaomba mpaka fedha ya chakula cha mchana, anaomba nini, anaomba. Siku hizi baadhi ya wafadhili wana baadhi ya vitu wanasema iwe ni mchango wenu, na hata wale wakulima wenyewe kule wanatakiwa pia waonyeshe mchango wao ni nini. Kwa mchango wao wanaweza wakasema sisi tutalima mashamba yetu wenyewe, sisi tutalinda hizo pampu, sisi tutatafuta pembejeo kwa mfano, nyinyi mtatusaidia tu sisi pampu. Hata hivyo kuna baadhi ya wafadhili wanaweza kufadhili mambo yote hayo, inategemeana na bahati yako na ni nani ambao unamuomba ufadhili huo. Sasa kwenye kipengele cha bajeti, kama ni tangazo limetoka, huwa wanaandika kabisa kwamba tunaomba mradi usizidi milioni 80, milioni 100, milioni 200 au milioni 20. Kama wameshakupa bajeti, basi wewe unaitumia bajeti ambayo ni elekezi. Lakini kama wewe ni wazo lako, ina maana unaweza ukaweka bajeti yako ambayo unaona itafaa. Na kwenye bajeti hapa, wengi wetu tunakimbilia kuandika fedha. Kwenye miradi hii unaweza ukaomba rasilimali, ukaomba vitu badala ya fedha. Unaweza ukaomba furniture, unaweza ukaomba hizi teknolojia, unaweza ukamwambia mfadhili akusaidie, wataalamu. Kwa hiyo sehemu moja inaweza ikawa ni fedha, sehemu nyingine ni rasilimali nyingine ambazo wewe unaziomba. Lakini hapa kwenye budget lazima pia uonyeshe vyanzo vingine vya fedha. Hasa miradi ambayo ni ya kibiashara, mabenki au ni ya business plan, source of fund pia uonyeshe kwamba chanzo kingine cha fedha kitatoka huko. Na hapa ndipo niliposema kama ni kikundi, basi unaweza ukasema fedha nyingine tutazipata kupitia labda michango ya wanachama na vitu vya namna hiyo. Na hapa hapa kwenye bajeti ni muhimu pia uweke kitu tunachokiita uendelevu wa mradi. Wafadhili wengi hawapendi wakifadhili mradi baada ya fedha yao kuisha mradi ufe. Yaani hata mimi sipendi. Umesema unasambaza pampo kule kwa mfano kusini mwa Tanzania, umepewa fedha ya mwaka mmoja. Je, baada ya mwaka mmoja inakuwaje? Kila mama anarudi anakufa, anafanya kazi nyingine au inakuwa vipi? Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba watakapokuwa pengine wametumia zile pampu kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili labda zile pampu wanawapa kikundi kingine, na wao watakuwa kupitia mazao yao washapata kipato aidha cha kununua pampu nyingine au kuwa na zana nyingine za umwagiliaji, ili zile pampu za mwanzo zinaenda kwenye kikundi kingine na kingine na kingine na kingine. Kwa hiyo huo mradi haufi, yani unakuwa ni endelevu. Ndio zana ya kitu ambacho kinaitwa sustainability ya mradi. Kwa hiyo lazima ukifikirie hicho. Na kuna kipindi nilienda kwenye kikao kimoja, tulikuwa tunaandika mradi wa nishati ya jua. Swali hili lilikuwa ni gumu, maana tulikuwa tunaongelea mradi wa uanzishaji wa majokofu, yani mafriji ya kusaidia jamii za wafugaji ili maziwa yao yasigande kwa kutumia nishati ya jua. Sasa pale kwenye kujadili sustainability, yani mradi huu utakuwa endelevu vipi, ndio ilikuwa sehemu ilikuwa na changamoto kubwa sana. Na ndio hapa wengine wanaamua kuwashirikisha wahusika ili wachangie hata shilingi moja ili miradi ile, ili kama ni ile mifumo ikiharibika waweze kuifanyia matengenezo. Kwa sababu miradi mingine inakuja hakuna mfumo wa utengenezaji, baada ya muda miradi ile inaharibika. Fedha nyingi zimewekwa kwa sababu hakuna mfumo wa endelevu, fedha zinapotea na inakuwa ni changamoto kubwa kwelikweli. Ukishakuwa umeonyesha kwamba sasa bajeti yako ni namna gani hiyo na namna gani itakuwa endelevu, sehemu nyingine muhimu au kipengele kingine ni muhimu ni unaonyesha ni jinsi gani utafanya tathmini na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Kwa sababu mradi ni kitu kiko hai, ni kama kitu kinatembea, ni kama gari iko barabarani inakwenda. Chukulia unatoka Dar es Salaam unakwenda labda Mbeya, ndio project yako. Ukifika Mbeya ndio mwaka umeisha, una kilomita hapa katikati labda 1000 na kitu. Sasa mradi bila kuufanyia tathmini, kama gari linaweza kufika Morogoro badala ya kwenda barabara ya Mbeya likaenda Dodoma au likaenda Arusha. Kwa hiyo likaenda nje kabisa ya malengo. Kwa hiyo lazima useme utafanyaje ili kuhakikisha kwamba mradi wako unaofanyia tathmini ya mara kwa mara ili ulete malengo na madhumuni yaliyokusudiwa.
Hapa inaweza ikawa wewe utasema utakuwa unatembelea kule ambako kina mama hawa wanamwagilia mbegu zao kila kwa wiki mara mbili, lakini kama ni kiongozi utakuwa unapokea ripoti za mara kwa mara ili kusoma tathmini za mradi. Utakuwa unakuwa na vikao vya wadau na wanufaika, yani unafanya tathmini kuhakikisha kwamba mradi wako hauendi nje ya lengo lililokusudiwa. Hiyo ni hatua nyingine ambayo ni muhimu sana, na mara nyingi hatua hii wanakuwepo baadhi ya watu ambao wamesomea kabisa hili swala la kuhakikisha kwamba mradi unaenda kwenye malengo ambayo yamekusudiwa. Tukumbuke kwamba unaweza kuandika andiko la mradi kama nilivyosema, mradi kama ni mpya au mradi wako kama umefika mwisho, unaweza kuandika andiko lingine la mradi kuomba fedha tena ili uweze kuendelea. Na sehemu ya mwisho ni hitimisho. Hitimisho lazima uandike hitimisho, na hitimisho hili unaandika kwa ufupi tu yale yote kuanzia pale juu niliposema kwenye taarifa za nyuma za mradi, background information, unaweka hitimisho lako kwa ufupi ili uweze kusummarize sasa mradi wote unakwendaje. Na tukumbuke kwamba ukishaandika andiko la mradi namna hiyo, lazima uandike na barua ya kuambatanisha kwenye andiko lako la mradi, inaitwa cover letter. Inakaa pale juu, inakuwa kwa ufupi tu imeandikwa shirika lako limesajiliwa vipi na mradi kwa ufupi sana, kwamba unapeleka andiko hilo kwa ajili ya kuomba ufadhili. Sasa kama nilivyosema kwamba maandiko haya ya miradi ambayo hayatengenezi faida, ambayo mengi yanafanyika na NGO, yanakuwa hayahitaji kuonyesha sana faida itakuwaje, lakini maandiko mengi ya miradi ya kibiashara yenyewe lazima yaonyeshe afya ya mradi. Yaani nikisema afya mradi usio kafilisika na fedha ikapotea. Kwa hiyo utaonyesha ni lini mradi huu gharama ulizoweka zitafikia kipindi zitafanana na mapato, wanaita break even. Lakini utaanza kutengeneza faida japokuwa kidogo kipindi gani, mwaka wa ngapi au mwezi wa ngapi, eh? Na je, kama ni mavuno wale kina mama wamevuna, wataanza kuvuna kwa baada ya miezi mingapi? 6, na faida yao itakuwa ni nini? Naona eh? Na kwenye biashara wanaenda ndani wanaangalia kwa kutumia kanuni za kitaalamu za mahesabu, wanaweza kujua kwamba mradi wako utakulipa au hautakulipa. Kuna vitu vinaitwa NPV, net present value, internal rate of return, cost benefit analysis. Hivi ni vya kitaalamu zaidi na visikusumbue. Ukihitaji wataalamu wapo tu wamejaa tele, na tutakusaidia kuandika maandiko haya miradi vizuri sana, wewe bila kuumiza kichwa kuhusu haya mambo ya namna hiyo. Naomba nimalizie kwa kusisitiza kwamba ni muhimu sana unapoandika andiko la miradi, ndugu zangu, ujiulize moyoni mwako ni mradi gani unaopenda. Tunapoambatanisha upendo, furaha, vipaji, karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu kuandika maandiko ya miradi, inatusaidia sisi kuwa na mradi wa maisha yetu. Mimi sipendi tuandike maandiko ya miradi kwa kukimbilia fedha peke yake, kwa sababu utakutoa kwenye mstari. Fedha zitakuja kama ninavyosema siku zote, ukifanya kitu vizuri fedha zipo, lakini andika andiko la mradi kitu ambacho unaugua nacho moyoni, tatizo kweli kubwa unaloliona kwenye jamii, na unatamani siku moja uache alama, uache jina kwa kupitia mradi ambao umeufanya. Na mradi wa namna hii, andiko la mradi wa namna hii, mimi ndo naliitaga andiko la mradi wa maisha yako. Kwa hiyo andika andiko la mradi ambalo kweli litatoka moyoni na litatatua changamoto kubwa, na hakika utafanikiwa. Nimeshawahi kuandika maandiko ya miradi kadhaa na nashukuru yamefanikiwa, ikiwepo andiko la mradi wa ng'ombe wa ng'ombe hao wanaitwa wakulimia Maksai. Kuna mradi wa shule, miradi ya kilimo cha biashara Kigoma, na miradi mingi ambayo nimeandika. Natumaini kwa leo utakuwa umepata kitu fulani katika kipindi hiki cha andiko la mradi. Nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki na tuendelee kujadiliana. Nipo live, na kipindi kingine kijacho tutakwenda katika somo lingine zuri sana juu ya mambo ya kuepuka kama unatarajia kuingia kwenye kilimo cha biashara. Ni mambo gani ambayo unatakiwa uepuke? Nitatumia resources au vyanzo vingi vya taarifa, lakini pia nimekuwa na miaka zaidi ya 15 kwenye sekta ya kilimo baada ya elimu yangu ya chuo kikuu cha Sokoine. Kwa hiyo tutashirikishana kilimo cha biashara ni mambo gani ambayo unatakiwa uwe nayo makini au yaepuke unapotarajia kuingiza katika kilimo cha biashara. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Peter Mkufya. Asante.